So on Monday I was here and I learned a lot.
Jumatatu alikuwa hapa akajifunza mengi.
So I did work with my friends and my childhood friends to tell them about Christ.
Sasa alikuwa anafanya na marafiki zake, akamwambia kuhusu Yesu.
So there's one closest friend of mine.
Marafiki yake ya karibu sana
We are like sisters.
ni kama mama madada. Yeah.
She had a daughter in December and I on January.
Alipata mtoto Desemba, yeye akapata Januari.
So we were buddies, nini buddies.
Sasa ni kama ni pamoja.
So when I went with this, on Monday I went to visit her. She just stays here at Umo, nini, Dandora hapo Total.
Alimtembelea Jumatatu na anaishi hapa Dandora.
And her business is, I won't lie, she sells shash.
Anauza Okay.
Weed. Weed.
Marijuana.
Yeah. So what I did, I didn't tell her that what she's doing, weed, ni bangi.
Shasha ni bangi, anauza bangi.
I didn't tell her what she's doing is bad.
Hakumwambia yale anafanya ni mabaya,
Because when you try to condemn somebody, he feels like.
kwa sababu ukijaribu kumkana unamuumiza.
So I told her, this is your vision.
Akamwambia sasa maono yako ni hii,
This is the shash.
na hii ni bangi,
Now this shash, you have to have the seed.
na hii bangi lazima uwe na mbegu,
And if you have the seed, you have to prepare where you're selling the shash.
na ukiwa na mbegu lazima utengeneze mahali unauza hiyo bangi yako,
And you have to plant the shash.
na unapanda hiyo bangi, alafu unanyunyizia maji.
And then watering the shash. Then you see the customer coming and buying. So
Utaona makastoma wanakuja wananunua.
what I told her is like, you have gone and taken the shash,
Nikamwambia umeenda ukachukua madawa uko nayo,
you have it, then you have to remove all, you have to kusanif,
Sanif.
una,
you to prepare it.
Prepare it.
unaenda kutengeneza, unatengeneza,
And then you have to roll it.
alafu unaweka, unakunja,
Then you have to look for the customers.
alafu unatafuta customer,
And then the customers comes and buy it from you.
alafu macustomers wanakuja wananunua,
And then you go back to your vision.
alafu unaenda sasa kwa ile maono yako,
And then I changed the story.
alafu akabadilisha story hii.
I said, you see, this is you and God is in the business.
Mungu wako kwa hii biashara yako, huyu ni Mungu na huyu ni wewe.
This is God and this is you. And when God is preparing your soul,
Mungu akitengeneza moyo wako
He always removes the
anatoa hiyo sakas
so and waters whatever you're doing.
na ananyunyizia yale unafanya.
So she was arrested once.
Na alikamatwa siku moja,
She was told to give 10,000,
alimwambia alipe 10,000,
and she had to give the 10,000.
alilipa.
So I told her, you see, that when you are caught, God was protecting you.
So wakati ulishikwa, Mungu alikuwa anakuchunga
And you don't know how He will protect you.
na ujui vile anakuthamini, anakuchunga
As the way you don't know how the plant will grow.
vile unaona ujui hii mbegu inameaje,
Now you have to go and research, to do your research to so that you can sell what you're selling.
na unaenda unafanya mipango vile unauza mauzo yako,
And you have to have the faith that it will be sold.
na unakuwa na imani kwamba utauza.
She had never prayed with me.
Hajawahi kuomba naye,
I always do the praying and then I hug her and I go.
yeye huwa anaomba na anabuzwa naenda.
But on that Monday, even I went late at 10 at my house
Lakini hiyo Jumatatu alichelewa akaenda nyumbani saa 4
because she didn't close her eyes.
kufunga macho yake, lakini Alisema hivi,
But this is what she said. I thank God for my family.
nashukuru Mungu kwa familia yangu
I thank God for what He put in my plate.
na nashukuru yale kwa ile anaweza kwa sahani yangu
For educating my kids.
ya kusomesha watoto wangu.
And yesterday she called me
Na jana alimuita
and she told me like she doesn't feel that what she's doing is giving God glory.
na anaishi kwamba yale anafanya haipei Mungu utukufu.
So she's praying to change her business.
So anaomba abadilishe biashara yake sasa.
So that is what I learned, and that was my testimony.
Na hiyo alijifunza hiyo na hiyo.